الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuko katika Ijumaa ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tulikuweko katika mwaka wa 1444 na leo kuanzia siku ya Jumatano tumeingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, leo tukiwa tarehe 3 mwaka wa 1445. Kwa miezi ya miladi tutasema tumeingia katika Januari yetu, na ni muhimu ndugu zangu tuwafundishe watoto wetu, wake zetu, tujue kuwa na sisi tuna mwaka wetu wa Kiislamu. Na tukisema tuna mwaka wetu wa Kiislamu haimaanishi kwamba tutapiga vita Januari, Februari. Miezi ya Januari, Februari, Machi mpaka Disemba, hii ni miezi ya kulipana mishahara. Hii ni miezi ikiwa tumeahidiana jambo lolote. Lakini tunapokuja masala ya ibada, ni lazima tujue ya kuwa tuna mwaka wetu wa Kiislamu. Tukitaka kwenda hija hatuangalii miezi ya Januari, tuangalia miezi ya Kiislamu: Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani mpaka Dhulhijja. Mwezi wa Ramadhani kufunga hatuangalii miezi ya Januari wala Februari, tuangalia mwezi wa Kiislamu.
Mwanamke akiachwa, namna ya kuhesabu eda hawezi na hafai kuhesabu kwa miezi ya Januari. Lazima mwanamke akiachwa eda yake iangalie kulingamana na hii miezi ya Kiislamu. Mwanamke akifiliwa na mume, ile eda yake ni lazima iangalie kwa miezi ya Kiislamu, ndiyo itamalizika kwa wakati unaofaa. Lao tutaangalia kwa miezi hii ya Januari na Februari, mwanamke kama yule ima tutamweka siku nyingi zaidi ya eda lake au tutamtoa mapema kabla ya eda lake kumalizika. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tumeingia mwaka wa Kiislamu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ujalie uwe ni mwaka wa kheri, uwe ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa Waislamu kuwa kitu kimoja, na kila mmoja katika mwaka wa Kiislamu atie nia Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Na ikiwa mwaka huu 1445 ambao tumeingia, ikiwa Mwenyezi Mungu ameandika kuwa baadhi yetu ndio mwaka wao wa mwisho hautomalizika, watakwenda mbele za haki, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho. Hatuwezi kumwambia Mwenyezi Mungu usituondoe duniani. Kuondoka ni faradhi, kila mmoja ana siku yake. Tunachotaka ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshe hali ya kuwa ni wema. Kisha yale mambo mengine vipi vipi, Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya kuondoka tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watukufu ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na ukarimu wake, leo tutamaliza kuzungumza sifatu ibadi Rahman wa ibadu Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina. Ukizisoma zile aya mpaka mwisho, leo Mwenyezi Mungu akituafikia itakuwa kuwazungumza hawa ibadu Rahmani, hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu amewasifu ndani ya Qur'ani kwa sifa takriban 12. Na kuanzia tumalize mwezi wa Ramadhani tumekuwa tukiwazungumza watu kama hawa. Tumewazungumza katika misikiti tofauti, na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Ta'ala kuwazungumza waja hawa, na tukiwa katika msikiti wetu huu wa Huda tukiwazungumza hawa watu namna gani wamemalizikiwa na sifa zao na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyowalipa siku ya Kiyama. Katika Ijumaa iliyopita tulizungumza Mwenyezi Mungu alipowasifu walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Tukazungumza umuhimu wa mtu kumwomba Mwenyezi Mungu apate mke mwema na apate watoto wema. Leo Mwenyezi Mungu akituafikia tutaizungumza hii aya waja'alna lilmuttaqina imama. Miongoni mwa sifa za waja wa Mwenyezi Mungu huinua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wawe ni viongozi kwa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo tukubaliana Waislamu hatuna shaka ndani yake, lolote linalompata mwanadamu tuamini latoka kwa Mwenyezi Mungu, liwe ni zuri liwe ni baya. Tuamini sisi Waislamu kwamba hata mwanadamu tukimuona ameongoka ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo wakati huu kuweko hapa msikitini kwa ajili ya salatul Jumua ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu sisi ni werevu, la, Na wale ambao wakati huu wako kwenye biashara zao, washughulika na dunia yao, aliyewazuia, yule ambaye hakuwapa nguvu ya kuja hapa ni Mwenyezi Mungu. Soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wakati Abu Talib ammi yake Mtume, na alimtetea Mtume sana, wakati yuwafa Mtume alikuwa upande wa kuliani, Makureshi kina Abu Jahali walikuwa upande wa kushotoni. Mtume alikuwa akimwambia ammi yake, sema la ilaha illa Allah, hili neno ukilitamka siku ya Kiyama nitakutetea uingie peponi. Kina Abu Jahali wamwambia, usikubali kuacha mila ya wazee wako, kufa katika mila ya wazee. Abu Talib hajui amfuate Mtume au ashikia Makureshi. Neno la mwisho lililomtoka Abu Talib alisema, ala millati abai, nitakufa katika mila ya wazee wangu. Akakata roho, manake hakupiga shahada. Hili jambo lilimhuzunisha sana Mtume. Yeye ni ammi yangu ambaye amenitetea miaka mingi, leo amekufa, hakutamka shahada. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia Mtume katika Suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta, wewe Muhammad muongozi unayemtaka, walakinna Allaha yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza anayemtaka. Kwa hivyo leo ndugu zangu, sisi Mwenyezi Mungu kutujalia mpaka tukaja hapa msikitini kwa ajili ya swalatul Jumua, tukaweza kuja msikitini katika vipindi vingine vya swala. Hii ni hidaya, uongofu huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusemeni alhamdulillah. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha. Lau si fadla ya Mwenyezi Mungu na lau si rehma ya Mwenyezi Mungu, ma zaka minkum min ahadin abada, hakuna yoyote miongoni mwenu ambaye angelikuwa msafi, angelitakasika. Lau si fadla ya Mwenyezi Mungu na rehma yake, sote dunia nzima, waliokufa, walioko hai, watakaokuja baada yetu, hakuna hata mmoja ambaye angelitakasika. Walakinna Allaha yuzakki man yasha, lakini Mwenyezi Mungu katika hawa viumbe kuna viumbe amewachagua akawatakasa. Allahumma ja'alna minhum. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu asema walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Mbele Mwenyezi Mungu asemaje? Fadlan min Allahi wa ni'ma. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametia katika nyoyo zetu imani. Wahabbabahu fi qulubikum, Mwenyezi Mungu ameipendekezesha imani katika nyoyo zetu tukawa Waislamu. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, Mwenyezi Mungu amechukiza katika nyoyo zenu, mumechukia ukafiri, mumechukia maasia, mumechukia ufasiki. Ulaika humur rashidun. Mwenyezi Mungu mbele asema fadlan min Allahi wa ni'ma. Kuwa na imani ni fadla ya Mwenyezi, si werevu wenu, ni fadlan min Allahi wa ni'ma, ni fadla ya Mwenyezi Mungu na ni neema. Usimcheke yule ambaye haingii msikitini kuswali, kwa sababu wewe kuja kuswali ni fadlan min Allahi wa ni'ma. Usimcheke mtu ambaye leo umemuona ni mlevi, wewe ambaye hulevi ujue kutolewa kwako ni fadlan min Allahi wa ni'ma. Usimcheke ukimwona mtu yafanya dhambi lolote, kwa sababu wewe kutolifanya dhambi lile ni fadlan min Allahi wa ni'ma. Usitangaze akili. Nani amekwambia kuwa wanaokunwa tembo hawana akili? Nani amekwambia yule anayekwenda kuzini mpaka akafumaniwa hana akili?
Nani amekwambia kuwa wasioswali hawana akili? Tukiangalia akili, huenda wale wana akili sisi, lakini sisi kuja msikitini ni fadlan min Allahi wa ni'ma, ni fadla itokayo kwa Mwenyezi Mungu na ni neema Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Allahumma adim alaina hadhihi ni'ma. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Khandaq, alipokuwa akichimba ile Khandaq, kuna maneno Mtume alikuwa akiyasema, mashairi. Haya mashairi ni ya mmoja katika masahaba wa Mtume. Haya mashairi ni Abdullah ibn Rawaha, aliwahi kuyaandika, Mtume akayapenda. Wakati Mtume ameshika lile shepe na jembe iwachimba ile Khandaq, Mtume alikuwa iwachimba huku wemba haya mashairi. Mashairi yenyewe yasema: Allahumma laula Allahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama. Haya maneno yako katika tawasuli ile Allahu ya Allahu, sote tunajua. Lahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina. Haya maneno hizi ambazo tumezisoma zimetungwa na mmoja katika masahaba Abdullah ibn Rawaha, na Mtume wakati yuwachimba huku yazungumza, lahumma laula anta mahtadaina, ewe Mola, lau si wewe sisi tusingeliongoka. Umeona kila kitu kutoka kwa nani? Mpaka uongofu. Lahumma laula anta mahtadaina, ewe Mola, lau si wewe sisi tusingeliongoka. Wala tasaddaqna, na lau si wewe tusingelitoa sadaka. Wala sallaina, lau si wewe tusingeliswali. Faanzilan sakinatan alaina, tuteremshie utulivu ya Rabbi. Wathabbit alaqdama, zithubutishe hizi nyoyo zetu. Illa kaina, tukikutana na maadui katika vita. Kila kitu ndugu zangu, masdaruhu min Allah. Mwanadamu hafai kujigamba, wala mwanadamu hafai kujiona, wala mwanadamu hafai kujiona yeye, kwa sababu aliyekujalia wewe ukaja msikitini Allah, na yule ambaye hakupewa taufiki pia amenyimwa na Allah. Muombe Mwenyezi Mungu yule ambaye hakupawa taufiki aje msikitini, na ujiombee wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ubakie katika taufiki. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kila jambo lake alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa dua za Mtume zilizothubutu, Mtume alikuwa akisema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli shar. Mtume hii dua alikuwa akipenda kuiomba sana. Allahumma aslih li dini, ewe Mola, hii dini yangu itengeze, alladhi huwa ismatu amri, kwa sababu dini yangu ndiyo kamba yangu yote. Wa aslih li dunyaya, itengeze hii dunia yangu, allati fiha maashi, dunia ambayo mimi naishi ndani yake. Nipe nyumba, nipe gari nzuri, nipe mke mzuri, nipe mali, nitengezee na maisha hapa duniani. Waj'al alhayata ziyadatan li min kulli khair, haya maisha ulionipa yajalie yaniongezee kheri. Waj'al almauta rahatan li min kulli shar, jalia nikifa nenda kupumzika na matatizo yote. Hii ni dua ya Mtume. Yani Mtume kila kitu yamuomba Mwenyezi Mungu. Katika dua nyingine Mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema wa aslih li sha'ni kullah, nitengezee mambo yangu yote, wala takilni ila nafsi tarfata ain, usinifanye hata siku moja nikajitegemea mimi nikasema mimi nitafanya, la, nijalie wewe niweze kufanya. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, mwangalie dua anayomwomba Mwenyezi Mungu, asema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, e Mola wangu Nijalie mimi nipende kuswali, wa min dhurriyyati, na watoto wangu pia wajalie katika wao kutokea watoto wanaopenda kuswali. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemshika mkono siku moja Sayyiduna Muadh ibn Jabal. Mtume akamwambia Muadh, ya Muadh, inni uhibbuka, Muadh, mimi nakupenda wewe. Mtume akamwambia mara tatu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kisha Mtume akamwambia Muadh, fala tad'anna dubura kulli salatin, kila ukimaliza kuswali usiache kusema haya maneno, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ewe Mola nisaidie, ala dhikrika, nisaidie nikutaje, wa shukrika, nisaidie nikushukuru, wa husni ibadatika, nisaidie nikuabudu vizuri. Baada ya swala tukishakupiga salamu, unapokea ukasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Muombe Mwenyezi Mungu akusaidie katika kuitamka subhanallah. Ndio Allahumma a'inni ala dhikrika, alhamdulillah. Muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kuisema alhamdulillah. Ndiyo maana ya neno la Mtume amwambia Sayyiduna Muadh, kila baada ya swala Muadh aseme Allahumma a'inni, ya Rabbi nisaidie. Ndugu zangu, neno subhanallah, subhanallah alazim ni matamshi, ni vilima vitatu. Subhana Allahi alazim, vilima vitatu. Wangapi katika sisi kuanzia tuamke asubuhi hatujasema subhanallahi alazim? Wangapi? Tuko wengi bila shaka. Ni kipi kilichotuzuia kuanzia turauke alfajiri hatujaweza kusema subhanallahi alazim? Kwa sababu ile ihana, ule msaada wa Mwenyezi Mungu ambao Mtume alimwambia Muadhi awe akimuomba Mwenyezi Mungu Allahumma a'inni, ule msaada Mwenyezi Mungu hakutupa. Na ndiyo kuanzia alfajiri tumeswali mpaka tumefika hapa, pengine ndimi zetu hazijasema subhanallahi alazim. Kwa hali hii ndugu zangu, nukta ya kwanza kabla ya kuzungumza waja'alna lilmuttaqina imama, nukta ya kwanza ambayo napenda tuondoke nayo katika hotuba yetu ya leo, chochote mwambie Mwenyezi Mungu akupe, na kile ambacho ni kizuri Mwenyezi Mungu ashakupa, muombe Mwenyezi Mungu asikiondoshe. Muombe Mwenyezi Mungu akuongoze wewe, mkeo, watoto wako. Muombe Mwenyezi Mungu akuruzuku wewe, mkeo, watoto wako. Muombe hata kama ndani ya nyumba riziki ziko, muombe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndugu zangu, kila kitu kiko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka na Mwenyezi Mungu humnyima anayemtaka. Wale waja wa Mwenyezi Mungu wema, Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu wema walipojua ya kwamba hata kuongoka ni mpaka Mwenyezi Mungu akupe taufiki, wakamuomba Mwenyezi Mungu mbali na kuongoka, wamemuomba Mwenyezi Mungu wakiongoka wawe katika kilele cha kuongoka. Waja'alna lilmuttaqina imama, ya Rabbi tujalie sisi tuwe na takwa tuongoke, lakini tujalie tukiongoka tuwe ni viongozi wa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, viongozi wako mara mbili hapa duniani, na viongozi wote wawili wametajwa ndani ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kuna viongozi ambao ni wazuri, kuna viongozi ambao ni wabaya, na Qur'ani hawa wote imewaita aima, wote wazuri kwa wabaya, Qur'ani imewaita aima, viongozi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza nini maana ya kiongozi? Kiongozi ni yule ambaye amefikia mahali watu wamuiga. Huu ndio kiongozi ninayemzungumza. Sizungumzi waja'alna lilmuttaqina imama, kana zungumza imamu wa kuswalisha. Kilma cha al-imam sisi wengi wetu wajua ni imamu wa kuswalisha, lakini kilma cha imamu katika istilahi ya lugha ya Kiarabu kina maana mapana kuliko maana ya kuswalisha.
Hii maana ya kuswalisha ni sehemu katika hiyo maana pana. Sisi wengi wetu ukisema imam twaielewa ile maana ndogo, twaiacha ile maana pana. Imam ni mtu amefikia mahali watu wamuiga, watu wamuangalia yeye, akifanya jambo watu huku chini watafanya, hata kama hakuambia fanyeni. Akiliacha jambo watu wataliacha, hata kama hakuambia watu wacheni. Huyu ndiye imam. Yawezekana huyu aliyefikia mahali watu wamuiga, yawezekana ikawa iwafanya mambo mazuri, watu wamuiga katika mazuri, na yawezekana iwafanya mabaya, watu wakamuiga katika mabaya. Hawa watu wawili walizungumzwa katika hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba wazungumza, ghafla kukatokea watu kwa mbali waja. Hadithi sahihi katika Sahih Muslim iko. Wale watu walikuwa ni maskini, Mtume hajaona mfano wao. Kuthibitisha umaskini wao, wale watu wamekuja hawana nguo. Hizi sehemu za siri wamechukua majani wakayatia kamba, majani mengine wakateremsha sehemu ya mbele, majani mengine wakateremsha sehemu ya nyuma. Sehemu za ubavu hizi za mapaja hamna kitu, ama huku juu hamna kitu, chini hakuna kitu. Yaani yale majani yamestiri sehemu ya mbele na ya nyuma tu. Wale mabwana kundi wakaja mpaka mbele ya Mtume. Hebu niambie, ni umaskini kiasi gani hata wewe ukalia kwamba ni maskini, hujawahi kutembea kwa hali hii. Hawa mabwana walipomfikia Mtume wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, angalia hali yetu hii, umaskini ndio ambao kwamba umetawali majumbani kwetu, hakuna chakula, hakuna nguo za kuvaa, tumekuja twaomba. Mtume aliathirika. Mtume Muhammad wenyewe anasema aliathirika mpaka akasimama Mtume, kile kishali kikamwanguka Mtume, ikawa yakiburuta. Mtume akapanda kwenye mimbar, akaanza kuwanadia Waislamu, njooni njooni. Waislamu wakajaa tele msikitini. Mtume Muhammad akawaambia, waangalieni ndugu zenu, wasaidieni, kila mmoja aende nyumbani alete atakachoweza. Atakayeweza kuleta nguo alete, atakayeweza kuleta chakula alete. Maswahaba wakatoka msikitini wote, kila mmoja akaenda nyumbani kwake, yule akaleta nguo, yule akaleta chakula. Mtume akaweka makundi akaweka milima miwili. Upande huu Mtume asema nguo ziwekwe, upande huu ni chakula. Waliokuja na tende, zabibu, mchele, maharagwe wakawa weka upande huu. Waliokuja na nguo, kikoi, kanzu kadhaa, mpaka kama milima miwili mikubwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yafanyika hayo na yuko juu ya mimbari amesimama. Mtume alipo ile milima mikubwa imesimama, Mtume uso wake ukaanza kunawiri. Mtume akasema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'un wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu min awzarihim shay'un. Yeyote ambaye ataanzisha jambo jema, jambo ambalo kwamba watakaokuja wakaliiga, yeyote ambaye ataweka jambo jema, Mtume akimaanisha ya kwamba hawa watu wamekuja, ilikuwa hakuna hii milima miwili, lakini nimewaambia mkaleta. Mtume asema atakayefanya jambo kama hili yeye atapata malipo, na kila atakayelifanya lile jambo atapata malipo mazuri. Na atakayeweka mwendo mbaya, Mtume akasema atakayeweka mwendo mbaya wakaja watu wakafuata, yeye atapata madhambi, na kila atakayefanya ubaya ule atapata madhambi. Yaani yule bwana atakayopata madhambi. Ndugu zangu, na ndio hadithi nyingine Bwana Mtume asema, ma min nafsin tuqtalu dhulman illa kana libni adama al-awwali kiflun minha, hakuna nafsi yoyote itakayouliwa kwa njia ya dhulma Illa Habil, isipokuwa yule mmoja katika watoto wa Nabii Adam aliyemuua mwenzake atapata madhambi. Yani hivi leo tukiamka tukisikia mtu fulani ameuliwa, ikiwa ameuliwa kwa njia ya madhambi, yule mtoto wa Nabii Adam aliyemuua mwenzake, aliyeua na madhambi, na yule kule atapata madhambi. Kwa nini? Wajua Mtume anasema ni annahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye aliyeweka mwendo wa kuua. Kabla yeye kuua watu walikuwa hawana idea ya kuua, yeye ndiye alikuja akaanzisha. Kwa hivyo katika hadithi hii Mtume amewagawanya watu makundi mawili: ila uwe kiongozi katika mambo ya kheri, watu wakufuate, wewe upate thawabu za kila anayefanya ile kheri, au uwe kiongozi mbaya, watu wakufuate, upate madhambi ya kila atakayeifanya shari ile. Na ndiyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu akisema, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, ya Rabbi nijalie nikiondoka duniani watu wanitaje vizuri. Na Mwenyezi Mungu amemjalia watu wamtaje vizuri. Leo hakuna swala tunayoswali ila lazima tuitie salatu ibrahimia, lazima tumtaje Nabii Ibrahim. Hakuna swala utakao swali ila utafanya hivyo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu amemjalia Nabii Ibrahim kwa sababu ni kiongozi mzuri, imekuwa yake leo mpaka ndani ya swala latajika as-salatu al-ibrahimia. Hali hii ndugu zangu watukufu yatufundisha kujaribu tunavyoweza tuwe viongozi wazuri, wanaokuja baada yetu watutaje vizuri. Watu wakitaka kuiga watuige sisi kwa sababu ni mifano mizuri. Mtu akiketi na mtoto wake nyumbani, amwambie mtoto wake, mwanangu, mboni huyu kama mtoto wa fulani, muangalie hatoki msikitini, muangalie anavyomsikiza babake, muangalie. Yani wamehimiza mtoto wako amuige mtoto wa mwingine ambaye kwamba amekuwa kiongozi mzuri. Umeketi na mtoto wako, amwambia mtoto usiwe kama mtoto wa fulani, we muangalie mabangi, we muangalie mpaka sura yake ibadilika ya tisha. Yani wamkhofisha mtoto na mtu mwingine. Huu ndio maana ya uongozi. Uwe umefikia mahali watu wakizungumza watu wazuri wa kuzungumza, watu wa kuiga. Usifikie mahali umekuwa mbaya mpaka watu wakiwazungumza wabaya, watu wa kutaja, na ikitokea wamekuiga basi na madhambi utapata. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema, amzungumza Firauni na watu wake, asema waja'alnahum a'immatan yahduna ila an-nar wa yawma al-qiyamati la yunsarun. A'imma, waja'alnahum, tumemjalia Firauni na watu wake a'immatan, tumewajalia ni viongozi, ni maimamu, yahduna ila an-nar, lakini uimamu wao, uongozi wao wawapeleka watu motoni. Katika aya nyingine, angalia ndugu zangu, hatari ya mtu kwa kiongozi mbaya. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmi. Siku ya Kiyama wale watu waovu, Mwenyezi Mungu asema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, siku ya Kiyama watabeba madhambi yao kamili. Wale waovu watabeba madhambi yao kamili, lakini haijatosha, wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, na watabebeshwa madhambi ya wale waliowapoteza ya wao wenyewe kujua. Waweza kuwa wewe ni muovu, kuna watu wamepotea kwa sababu yako, wewe mwenyewe hujui kwamba fulani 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 wamepotea kwa sababu yangu. Siku ya Kiyama utabebeshwa madhambi yako na utabebeshwa madhambi ya wale waliopotea kwa sababu yako.
Uwajue usiwajue. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuweni viongozi wazuri. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, sisi tuwe ni viongozi wao. Yaani mtu ikiwa yule msikitini kuswali, muombe Mwenyezi Mungu akujalie hapa msikitini kwetu Huda, muombe Mwenyezi Mungu ajalie sote tunaokuja kuswali hapa, wewe uwe ni kiongozi wetu. Kwa namna tukitaka kumtaja mtu ambaye swala yake ni mzuri, mtu ambaye amemakinika, mara kwa mara utamuona ameshika ibada, tukitaka kumtaja tukupigia mfano yetu, mashallah, mbona fulani, ya Rabbi nijalie katika utu uzima wangu niwe kama yeye, niwe na utulivu kama alivyo yeye, niwe sitoki msikitini kama fulani ambavyo hatoki, niwe nasoma Qur'an. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie ufikie nafasi hiyo. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, tumalizia khutba na nukta mbili takriban. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, kama kuna afa na kama kuna tatizo, ni kwamba tatizo ni kwamba watu leo hawamuombi Mwenyezi Mungu wawe viongozi kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. La, watu huwa uongozi mwingine. Hatujamaliza mwaka, msimu wa kampeni ulimalizika. Kila mmoja na lazima awe mheshimiwa, kila mmoja, kila mtu ana lazima na yeye yuwafanya kampeni, akiingia nyumba kwa nyumba, akiwaahidi watu mambo ya urongo, mambo mengine yasiyowezekana, mambo ya upuuzi, mkinipa itakuwa hivi, mkinipa itakuwa hivi, wakati yeye anayesema ajua kwamba ni urongo. Lakini nadharia ambayo kwamba wengi wetu tumeshwa nayo ni nadharia ya MCAs, hawa ndio viongozi. Nadharia yetu sisi ni kwamba gavana tuliye naye ndio kiongozi. Ni kiongozi wa nani? Qur'ani imetuambia tumuombe Mungu atujalie lilmuttaqina imama, tuwe viongozi kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sisi shughuli zetu ndugu zangu, hawa ni watu watumikia maslahi ya dunia. Muombe Mungu akujalie wewe uwe kiongozi wa maslahi ya akhera. Angalia wachezaji mpira, tumalizie mazungumzo. Angalia wachezaji mpira, namna watu walivyowachukua wakawafanya ni viongozi. Lao mchezaji mpira atanyoa mnyoo fulani, basi kuna watu huko mitaani watanyoa. Lao mchezaji atatembea na kijivesti hapa kwenye tumbo kintobolewa tobolewa, huku mtaani kuna watu watakwenda kununua kijivesti hata kama ni kizuri, kisha atafute kijembe akitoboe toboe, yani tu na yeye aonekane kwamba amemuiga. Waja'alnahum a'immatan yahduna ila an-nar. Si mimi, ni Qur'ani. Angalia mifano ndugu zangu. Tanzania hapa kuna hao waimbaji ambao kwamba wametangaa. Leo waimbaji wa Tanzania, kwa mfano tumtaje, kwa mfano Diamond ndiye mwimbaji ambaye kwamba hivi sasa hawa vijana wote wanashikwa na wazimu, mabarobaro wote wafikiria nitakuwaje kama Diamond, nitakuwaje. Leo yule bwana atakwenda kwenye stage akae afanye haja kubwa, wallahi kuna watu namna walivyofitinika, namna wanavyomuona yule ni kiongozi, ni yeye tafuta mahali kuna watu wengi akae afanye haja kubwa. Zamani tulikuwa twajua suruali, mtu akivaa suruali yamwacha vizuri. Walipoonekana musician wakivaa suruali, mtu vaa suruali kimembana kisuru. Vijana leo hata ukamnunulia suruali ambayo kwamba ni zezi yake, atakwenda aikate, ampe fundi aibane mpaka wakati atakuivua, lazima akae kitako, ataka kuivua. Sasa haya binadamu huyu amejiwa na tumbo la ghafla, na suruali ni mpaka ukae uivue, alafu huku chini uivute kama wafanya mazoezi, uivute uivute, ndio Ndiyo itoke. Wakati wa kuivaa ni mpaka tena ulazimishe mguu uingie uivute, ndio. Halafu watu wajiona, yani wajiona wankuwa smart wakifanya hivi. Lakini niulize, ni kipi kilicholeta haya? Kilicholeta haya ni kwa sababu kuna watu waona kwamba fulani ndiyo kiongozi, waona kuwa fulani ni kudwa. Basi wewe ndugu yangu Muislamu usiwe kama hawa. Ndugu yangu Muislamu, jaribu watu wakikuangalia wakuone ni kudwa katika mambo mazuri. Watu wakikuangalia waseme, ah, fulani mashallah, na mimi nataka mtoto wangu asome awe kama fulani, na mimi namtaka mtoto wangu awe karimu kama fulani, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nipate kitu niwe kama. Muombe Mwenyezi Mungu ufikie mahali watu huku chini wakuige wewe kwa mambo mazuri. Tusisahau ndugu zangu, tusisahau, ikiwa huwezi kuwa kiongozi katika mambo ya kheri, jaribu usiwe kiongozi katika mambo ya shari. Hii ndio nasaha yangu ya mwisho mtamaliza nayo. Ikiwa huwezi kuwa kiongozi katika mambo ya kheri, basi jaribu usiwe kiongozi katika mambo ya shari. Afadhali wewe na shari yako ubakie ni maamuma, usifikie daraja wewe na shari yako ukawa wewe ndio shekhe, wewe ndio imamu. Utabeba madhambi yako na utabeba madhambi ya kila atakayekuiga katika shari ile. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.